Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunakwenda kueleza darsa na somo zuri sana wa siri za dua, siri 10 za dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Siri 10 za dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim ndio leo tunakwenda kuzieleza angalau kwa uchache, japo hatuwezi kuzimaliza zote, angalau kwa uchache mtu aweze kuzifahamu siri zilizomo katika hii Bismillahi Arrahmani Rahim. Kwanza hii yenyewe zipo kauli nyingi sana za wanachuoni kwamba je, ni sehemu ya aya ama si aya, lakini ndani ya Qur'ani katika sura zote imeanza kwa Bismillahi Arrahmani Rahim kasoro surati Tauba tu, lakini ndani ya Qur'ani hizi ziko 114, ziko 114. Ndugu yangu Muislamu, labda nikupe kwanza siri za bismillahi angalau kwa uchache. Siri ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, hii ni kinga kwa Muislamu. Kinga ya nini? Wakati unapotoka nyumbani kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, na wakati wa kurudi nyumbani, au unapoingia chooni, au mke na mume wanapokwenda kushiriki katika tendo la ndoa. Ndugu yangu, ni muhimu sana kuanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kadhalika vile vile mtu anapofunga milango ya nyumba yake kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, ina faida kubwa na ni kinga dhidi ya wachawi na ni kinga dhidi ya mashaitani. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini hii ina dua yake maalum. Hii bismillah, zipo dua zake maalum ambazo tumekiandaa kitabu. Nitakwambieni kitabu hicho mnakipata lini. Nimekiandaa kitabu kizima kabisa, kimeandikwa siri 10 za Bismillahir Rahmanir Rahim, na kitabu hiki kitapatikana tarehe 18 Jumatatu, tarehe 18 mwezi huu wa 8 2025, maana Jumatatu hiyo kitapatikana kitabu hichi. Kimeanza kwa dua hiyo na kimamaliza kwa dua ya wanafunzi kwa ajili ya kuhifadhi masomo na dua ya kwa ajili ya kufaulu mitihani. Ina dua zaidi ya 30. Ila kitabu hiki kitapatikana kwa mtindo wa PDF, maana watapata wale ambao wanaitumia WhatsApp. Gharama yake ni shilingi 10,000. Jiandae, weka oda yako. Kitabu hiki kitatoka tarehe 18 Jumatatu ndio kitapatikana. Na anayekitaka anaweza akaweka oda katika namba yangu hii ya WhatsApp ya 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Kwa siri ya kwanza ndio hiyo, unapoingia nyumbani kwako kwa bismillah, unapotoka kwa bismillah, unapoingia chooni kwa bismillah, na hata unaposhiriki tendo la ndoa baina yako na mkeo kwa bismillahi arrahmani arrahim. Kadhalika vile vile unapofunga milango yako, Mtume katuhusia tufunge kwa bismillahi arrahmani arrahim, kwa sababu sheitani hawezi kuingia nyumba ambayo imefungwa kwa mtu aliyesoma bismillahi arrahmani arrahim. Hiyo ni siri ya kwanza. Lakini siri ya pili ya bismillahi arrahmani arrahim, unapokula chakula usipoileta bismillahi arrahmani rahim, basi chakula hicho nakula na shaitani. Siku moja kuna mashaitani wawili walikutana, mmoja alikuwa amekonda, mmoja kanenepa. Yule aliyenenepa konda akamuuliza alionenepa, mbona mwenzangu umenawiri, umependeza? Akasema, alhamdulillah, nipo nyumba hiyo ambayo naishi mundani, watu wake wakinywa hawasemi bismillah, wakila hawasemi bismillah, kwa hiyo ninakunywa nao na nakula nao. Na wewe mbona umekonda? Akasema, da, nyumba niliyopo shekhe, wale jamaa kila wakila na bismillah, basi mimi nashindwa kula, wakinywa bismillah, mimi nashindwa kunywa. Kwa hiyo unapokula kusema bismillah, unapochukua udhu kutaka kuswali usema bismillah, hata wakati wa kuchinja mnyama. Hata Qur'an nasema chochote kinachochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi kitu hicho ni haramu. Hiyo ni siri nambari 2. Siri nambari 3, Mtume katufundisha ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, basi unafutiwa dhambi zako, unakuwa kana kwamba ni kama vile ulivyotoka tumboni kwa mama yako. Mtu mwenye kusoma la ila bismillahir rahmanir rahim la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim akasema mara 10, basi mtu huyo anafutiwa dhambi, anakuwa kama siku alozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Hiyo ni siri ya ngapi? Hiyo ni siri ya tatu. Siri ya nne ya bismillahir rahmanir rahim, hii inatibu maradhi, inatibu ugonjwa wa wazimu. Kama kuna mtu ana ugonjwa wa wazimu, kuna idadi yake maalum ya kusoma, ya kumsomea hii bismillahir rahmanir rahim, ipo idadi yake maalum. Au kama kuna mtu ana ugonjwa wa mbaranga, ana ugonjwa wa ngozi, ana ugonjwa wa kifafa kuanguka, basi kuna idadi yake maalum ya hii bismillah. Maana nikasema kama utabahatika ukapata kile kitabu ambacho tunakwenda kukitoa tarehe 18, utaziona dua zake za kusoma humu na idadi yake mara ngapi unakwenda kusoma hizi bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kumsaidia mtu mwenye maradhi na magonjwa kama hayo. Kadhalika vile vile hata kwa mtu ambaye mwenye tatizo la ganzi katika mwili wake ama tatizo la pressure katika mwili wake, unamfanyia hizo bismillahi arrahmani, lakini kuna utaratibu wake na kuna jinsi ya kusomea katika maji. Hiyo ni siri ya nne. Siri ya tano, bismillahi arrahmani rahim, hii ni kinga wakati mtu anavua nguo. Mtume katufundisha Waislamu, tunapovua nguo zetu tuseme bismillah. Ukivua nguo bila kusema bismillah, ndugu yangu, sheitani anakuchezea, anakushika sehemu zote anazohitaji mwenyewe. Kuna sehemu zingine hapa kwa utamaduni wetu wa Afrika siwezi kuzitaja hadharani kwenye darasa kama hii, na kwa si vizuri, kwa sababu darasa zetu zinaangaliwa na watu wadogo. Kwa hiyo sehemu zote zile anakuchezea. Kuna vidole ambavyo havifai anaviweka ule shetani, kama umevua nguo alafu kusema bismillah. Kwa hiyo Mtume akatuelekeza unapovua nguo basi mtu aseme bismillahi arrahmani rahim. Lakini hii bismillahi anaweza mtu akawa na jambo lake zito, una haja yako sasa, unataka kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi swala kamili salatul haja. Lakini salatul haja utakavyoswali, iswali rakaa 19. Rakaa 19 kwa nini? Kwa sababu bismillahir rahmanir rahim yenyewe ina herufi 19, herufi 19. Kwa hiyo utaisoma bismillah, utaiswali swala yako rakaa 19. Ukimaliza ile rakaa 19, pale pale baada ya kutoa salamu utaisoma hii bismillah mara 19. Lakini si bismillah hii peke yake ninayosema hapa, ndo na ile na dua yake. Sasa hii bismillah ina dua yake, ndio tumekiandaa kitabu hicho ninachokwambia hicho. Ukikipata kitabu hicho utaikuta hizo dua za bismillah ziko. Na bahati nzuri kitabu hicho nimekitumia lugha mbili, nimekiandika kwa Kiarabu na nimekiandika kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ukikipata, bi maana utapata lugha zote hizo mbili kwenda kusoma. Kwa hiyo unaisoma hiyo dua bismillah, kisha baada hapo unamwambia Mwenyezi Mungu haja zako. Na hiyo ni siri ya sita katika zile siri 10 zilizomo katika bismillahi arrahmani arrahim. Hii bismillahi arrahim, Uislamu, kama utaisoma kwa muda wa siku 7 mfululizo, kwa muda wa siku 7 mfululizo, basi kila utakachokiomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujibu kwa haraka sana. Unasomaje? Utaratibu wake utakuwa unafanya mara 19 kabla kulala na mara 19 unapoamka asubuhi. Mara 19 kabla hujalala na mara 19 unapoamka asubuhi. Kwa nini ufanye mara 19 kabla kulala na mara 19 unapoamka asubuhi? Nimesema mwanzo kwamba hii bismillah yenyewe ina maneno 10, ina herufi 19. Kwa hiyo utasoma kwa idadi ya herufi zilizomo katika bismillahi arrahmani arrahim, na hii ni siri ya saba katika zile siri 10 ambazo tu zimo ndani ya kitabu chetu cha bismillahi arrahmani arrahim. Kwa hiyo Muislamu, walillahi alhamdu, jitahidi sana kushika siri hizo, jitahidi sana kufanya mambo hayo katika nyumba yako. Leo nilikusudia nikuletee siri 10, lakini hapa nimekuletea hizi siri 7. Ngoja nikuongezee na ya 8 tumalizie hapo, ili inshallah ujiandae na wewe ukipata kitabu hicho kwa ajili ya kwenda kujifunza mambo mbalimbali na siri zilizomo katika hii bismillahi arrahmani rahim.
Kuna kisa maarufu watu wengi mnakijua cha yule mvuvi ambaye alipita siku moja darasani akamkuta shekhe anayezungumzia umuhimu wa bismillahir rahmanir rahim. Yule bwana mwanafunzi amesikiliza, baada ya pale yeye akaenda kuitumia ile bismillahir rahmanir rahim. Jambo la kwanza, alipofika baharini akasema tu bismillahir rahmanir rahim, akawa anatembea juu ya maji. Wallahi kila akirejea na samaki anapita kwa shekhe, anaacha samaki, shekhe mwenye amkuti. Anamwambia mke, bwana mwanafunzi wako bwana amekuachia samaki. Ah, nafikiri mwanafunzi yangu gani? Mbona sina mwanafunzi mimi mvuvi? Siku hiyo akambizia, akakutana naye. Kutana naye akamwelezea, akasema ah, ni kweli nimefundisha bismillah. Kumbe yule shekhe yeye kaifundisha, lakini hana imani na bismillah. Hapo mwanangu nini? Mwanangu wewe kama utaamini, wallahi Mwenyezi Mungu anafanya. Akasema mimi nafika baharini, natembea, navua kwa bismillah tu. Sheikh akasema hebu tena tukashuhudie kwanza. Sheikh anakwenda lakini mwenyewe imani hana. Wafika baharini jamaa kweli, bisa bismillah, anakanyaga maji, anatembea. Sheikh basi njoo. Sheikh kila akija akiingiza mguu anazama. Kwa maana Sheikh alikuwa anafundisha bismillahir rahmanir rahim, lakini mwenyewe alikuwa hana imani na bismillahir rahmanir rahim. Hata hapa leo tunaelekeza hii bismillah, lakini yuko mtu mwingine hana imani na bismillah na wala haamini haya ambayo tunayazungumza katika hii bismillah. Lakini bismillah ina fadhila kubwa sana. Tunaelekezana ili mali kila mmoja achukue na akafanye yeye mwenyewe, akaitumie na akaone umuhimu wa kuisoma hii bismillahi arrahmani rahim. Lakini imeelekeza hii bismillahi ina dua yake. Hii bismillahi ina dua yake. Kwa hiyo dua yake hiyo ndio inapatikana kwenye kitabu hicho ambacho nimekieleza, kitapatikana siku ya Jumatatu biidhnillahi taala. Yule anayekitaka basi ataweka oda yake mapema kwa ajili ya kitabu hicho kinachozungumza dua hii ya bismillahi arrahmani arrahim biidhnillahi taala. Kwa leo inshallah tutakwenda kuishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkari na dua. Niombe usiache kulike video zetu na wala usiache kucomment chochote kile ambacho kama labda unataka kukiuliza. Kadhalika vile vile usisahau ku like video zetu na kusubscribe. Sababu ya faida kusubscribe kwamba kila darasa tukileta unakuwa wewe mwanzo kulipata darasa kama hilo biidhnillahi taala. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho, na niwaombe darasa lijalo tutakuja kuzungumzia fadhila za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutazielezea faida 40, faida 40 za kumswalia Mtume Muhammad. Mwenye kumswalia kuna faida gani anazipata? Tutazielezea faida 40. Kwa leo tuishi hapa. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.